Mbali na hayo ni kwamba ripoti ya msimamizi wa bajeti sasa imefichua kwamba kaunti 10 ikiwemo Nairobi, Homa Bay na Kericho hazijatumia fedha za maendeleo kwa kipindi kilichokaguliwa. Kwenye ripoti hiyo, kaunti ya Narok imeorodheshwa kuwa bora zaidi kwa utumizi wa fedha za maendeleo katika kipindi sawa. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatuarifu mengi.
Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o amekuwa akipiga msasa kaunti zote 47 jinsi zimekuwa zikitumia pesa zao kwa muda wa miezi 4 tangu Julai. Kulingana na ripoti hiyo, kaunti 10 zimepiga maendeleo teke na kukosa kutumia hata sumni ya pesa za maendeleo. Kaunti hizo ni pamoja na Embu, Homa Bay, Kericho, Kilifi, Machakos, Nairobi na Samburu. Kwa upande mwingine, kaunti ya Narok chini ya unahodha wake Patrick Ole Ntutu imeorodheshwa kuwa kaunti bora zaidi kwa maendeleo. Kulingana na ripoti hiyo, kaunti ya Narok imetumia asilimia 30 ya pesa za maendeleo, huku kaunti ya Bomet ikiwa ya pili kwa kutumia asilimia 17 ya pesa kwa maendeleo. Kaunti za Uasin Gishu na Vihiga zikiorodheshwa kwa nafasi ya 3 na 4 mtawalia. Kwa muda wa ukaguzi, kaunti zote 47 zimekusanya jumla ya ushuru wa shilingi bilioni 10. Msimamizi wa bajeti akiongeza kuwa ukusanyaji huo ni asilimia 13 pekee kando na ilivyokadiriwa. Ripoti hiyo imeorodhesha kuwa kaunti ya Nyeri ndiyo imekusanya mapato vizuri zaidi kwa asilimia 42 ya makadirio yake, huku kaunti ya Narok ikiorodheshwa kuwa ya pili kwa kukusanya asilimia 36.5 ya makadirio yake. Kaunti ya Isiolo ikiwa nafasi ya tatu, huku kaunti ya Samburu ikifunga kaunti 5 bora kwa ukusanyaji wa ushuru. Hata hivyo, msimamizi wa bajeti amedokeza kuwa kuna kaunti zilizozembea katika ukusanyaji wa ushuru. Kaunti za Machakos, Nandi, Kericho, Lamu na Kajiado zimefanya vibaya zaidi katika ukusanyaji wa ushuru kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.